Kuwaje, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo Kembea nambari moko as always 254, tuko ndani ya Mombasa Sports Club. Bwana, hapa ndo tunafanyika the Rashid Abdalla Super Cup 60 edition ambayo inafanyika ndani ya uwanja huu bwana wa Mombasa Sports Club, na as we speak same as hapa watu tayari washaanza kujaa jaa. Bwana, nimeambiwa event hii itakuwa na wasanii akiwemo Mario, Susumila na Priscinda, na vile vile pia kuna watu wengi wamejoin hapa, kuna content creators, kuna comedians, kuna madansa, leo tu kibao wako hapa. As we speak hapa mazee, niko na mwanangu for long. By the way, nataka niwaambie tu kitu kwamba huyu jamaa mahali mimi naishi na anaishi yeye ni majirani, lakini tulijiona mitandaoni, hatujui kama tunajuana, unaelewa? Yeah, so mwanangu Madundo yuko hapa, afu pia amesema yuko na shangazi yake, itakuwa fiti. Inakuwaje Madundo?
Poa sana.
Fiti kabisa, au sio?
Ah, niko poa poa sana. Yeah, I'm good.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Naona umeandamana na mwanao.
Eh, kabisa tuachane.
Eh, bwana. Sawa, Madundo, kwa maybe kwa haraka maybe unaweza tuelezea kitu ambacho kimekuleta hapa sasa hii kama wewe content creator, ya maana kwamba umepewa mwaliko rasmi ama umekuja tu kusupport Rashid Abdalla?
Mimi nimekuja hapa za content creator na pia nimekuwa among the influencers ambao wameinvolviwa katika hii program ya Rashid Abdalla Super Cup ya makala ya sita. Ya nimekuwa tuseme tumekuwa tukiadvert toka last week mpaka saa hii. Ndio leo imefanyika hapa Mombasa Sport Club, ndio hapa sasa tuko hapa.
Au sio bwana?
Yeah.
Hivi Madundo, wajua mimi nilikuwa nakuta na kuona maana nakumbuka tukipatana na wewe nilikuwa tukiwa fundi gereji ndugu yangu. Juzi nakuona ni DM TikTok nasema ah, Madundo amekuwa hivi hivi. Maybe kwa kifupi unaelezea journey yake ya kutoka from ulikuwa mpaka kuingia kwenye content creation ilikuwaje?
It was a long journey na ilikuwa safari ambayo sio rahisi. Imekuwa ni safari ngumu. Wengi nadhani nimekuwa nikiwaelezea in a different interview. So nimekuwa nikipitia a lot of challenges katika maisha yangu according to kile kiwango ambacho nilikuwa napata, na by the time nilivyoona kwa garage siendani napo, it's like price yangu naitaka kidogo na kiwango nachokipata kabidi na stop kiasi najaribu, kwa sababu kila kitu nikijaribu, na nikaanza game ya hizi content creations mpaka sasa hapa nilipofikia, nikapatana na bi mkubwa wangu hapa na tukawa tunashirikiana kufanya kazi pamoja mpaka saa hii.
Au sio?
Yeah.
Hivi shangazi, ningetamani kujua maybe kijana wako hapa Madundo, mara ya kwanza ilivyokuwa approach kama nataka tufanye content ulichukuliaje na ili yani ilikuwaje mara ya kwanza?
Wajua kila kitu ni Mungu anapanga. Sasa ile mama anataka tufanye huwa ni sababu tu, lakini Mungu ashapanga iko siku hao watu wawili nitawaweka pamoja, na ndio hivyo inshallah ilitokea mpaka tuko pamoja.
Labda maybe ulikuwa nao wakati maybe wa ujana wako niseme ulikuwa nao kwamba maybe mimi naweza act, naweza fanya kitu kama hivi, ama maybe uliwaza kwamba mimi nitakuja siku moja nifanye vitu kama hizi, ama ilitokea tu?
Nilikuwa shule, nilikuwa mwanaspoti sana, fanya drama, lakini nikaja hapo ndani ndani nikaingilia mabiashara mengine, lakini nikaona sijafanikiwa. Nikaona hebu kwa nini nirudi kule, ilikuwa nikifanya drama, wacha nirudi nijaribu tena. Na kweli nilipoingia Mwenyezi Mungu ameniitikia mpaka hapa nilipofikia. Nafikiri ulimwengu mzima sasa hivi unajua kuna Shangazi na Madundo. Yeah, I'm happy.
So, sasa hii Madundo kwa sababu inabidi sasa hii content yako unafanya yani inafanya ni pairs hivi ama maybe kwa sababu zingine unazifanya peke yako ama shangazi vitu kama hizi?
Zipo ambazo huwa zina, wajua, as a content creator ni mtu ambaye anakaa na anabuni mwenyewe. Acha wale ma content creator ambao wanatungiwa. Kuna wale watu ambao they are, yani mtu akiamka tu anakuja na wazo lake mwenyewe binafsi. Sasa leo hii naweza amka labda natamani kufanya kitu fulani. Vipo vitu ambavyo vinamuinvolve na shangazi na kuna vitu ambavyo havina umuhimu shangazi awepo, kwa sababu shangazi pia ni actor na ni character. Yeah, sasa vipo ambavyo wanacheza ambavyo shangazi hayumo, ukiangalia kama zile za na Mwatitika, mara nyingi wa shangazi hainvolviki, lakini kuna zile ambazo wanacheza into utoto na Mwatitika yumo, huwa lazima shangazi awepo.
Au sio bwana?
Yeah, sasa zipo ambazo huwa anatunga shangazi awepo na zile ambazo inaweza tunga shangazi asiwepo, accordingly to ile program iende sawa, hivyo tu, yeah.
So script pia unaandika mwenyewe script?
Yeah, mi ni mtunzi, mi situngiwi, mi ni mtunzi natunga mwenyewe, na shangazi pia naye pia ni mtunzi, atungiwi, anatunga mwenyewe. So sisi huwa ni ma creator, sisi tunajivunia kama watunzi, hatujivunii kama wa maactor. Kuna mtu ambaye anatungiwa fine na kule mtu ambaye anatunga na direct, anaandika kila kitu ni yeye, yani ndiye manager, ndiye everything, ndio sisi hapa, yeah.
Bwana. Sa, maybe sasa naweza sema ni kampuni gani ama maybe ni mtu yupi ambaye amesha approach na maybe na pesa kubwa hapo mkasema yenyewe kumbe hii kazi inalipwa hii.
Wallahi kusema kweli mi naweza sema kikwangu mimi ni Rashid Abdalla.
Huyo ndo naweza muitikia mara 100.
Amepaka donge la nono.
Nimekula pesa nyingi sana, nashukuru. Yes.
Kwa hivyo
Huyo ndiye mtu nampa kongole na naomba watu tumpe nini?
Moral.
Tumpe morali, tumwenue yani. Yani yeye ameinua vijana, amekubali. Amenikubali na uzee wangu, imagine. Na sasa niko kwake, nimemfanyia advert ya kwanza, nimemfanyia hii ya pili, na imani itakuwa naye mpaka msururu wa mwisho inshallah. Yes.
maybe kwa mtu pale nje ambaye maybe anatazama anaona, sawa, asante. Kuna mtu pale nje maybe anaona kama labda content creation ni kitu cha kuchezea, si kitu cha muhimu, hakitengeneza maisha ya mtu. Una kitu cha kumwambia pale nje tukimalizia?
Mimi kitu naweza waambia tu kitu kimoja. Ukitiania hakuna kitu ambacho kinashindikana. Alafu kitu chochote kile kwenye maisha ambacho utakiwekea ile inadi ya kwamba hichi huenda siku moja, kwa sababu kitu kikimwagia jasho hakiwezi kutupa. Lakini kitu kikichukulia for fun kinakuchukulia for fun. Kama masomo tu, ukisoma for fun huendi mahali, lakini ukisoma for your pleasure kwamba I know this is my life, kila kitu kinalipa accordingly to bidii yako. Yaani mimi kitu naweza waambia ma content creator wasikate tamaa na wasipende kubebwa, wajisimamie kama wao, wainuke kama wao, kwa sababu kubebwa bebwa kunaleta kudharauliana. Wainuke wao kama wao, hivyo tu. Yeah.
Shangazi, kwa neno moja kwa watoto wa kike pale nje tukimalizia, watoto wa kike. Neno moja kwa watoto wa kike tukimalizia pale nje.
Kwa watoto wa kike na watuma watu, kama mtu talanta uko nayo, mtu asiogope. Na sanaa sio lazima kae umesoma sana. Hii ni kitu unazaliwa nayo. Kama si tuna maajabu, si hatuandiki script. Tuweze ingia tu location. Huyu anasema, mimi nasema twende hivi. Na tukichanganya kwa hiyo hiyo ni kitu watu wasitupe, hata wasibebe sanaa vibaya. Sanaa ni kazi.
Basi asante kwa muda wenu. Bwana, nimekuwa na shangazi, nimekuwa na Madundo hapa tayari kwa story yao. By the way, inawezekana, inawezekana. So hao walianza tu kwa mchezo mchezo, sasa unavyoona wako team na kazi inaenda. Mtandao wa kijamii tukimalizia.
Mimi kwa Facebook hivyo hivyo, sema my page mwanzo ilikata kubadilika jina, lakini kule wananifahamu tu kama Madundo, ukisearch unanipata, ukisearch J Brown kule, that's my official page. Na kwa TikTok the same Madundo 254, kwa YouTube Madundo 254. So mtufuatilie kwa wingi everywhere.
Mi kuongeza tu nashukuru. Inaitwa nini?
Hii ni Tizo Media.
It is a media.
Yeah.
Poleni, mimi ni mzee. Nashukuru kwa kuniheshimisha, kwa kutupa kipawa, maana hapa pia mmetuheshimu na mmetupandisha kwa upande mwingine. Mungu awabariki, awazidishie kila mnalolipanga, Mungu awaelekezee inshallah.
Hapo hapo.
Bwana, big up sana mwanangu nyuma kamera DJ Fajo. Oya,